Ni kuvute inaendelea sasa tena dhidi ya Yanga pamoja na TFF, shirikisho la soka Tanzania bara, kuhusiana na mchezaji Tuisila Kisinda, raia wa DRC Congo huyu ambaye amesajiliwa mwishoni kabisa madirisha la msimu huu hapa, kwa maana ya majira haya, baada ya siku ya jana shirikisho hilo la TFF kutangaza kwamba limesitisha usajili wa Tuisila Kisinda na kwamba hataruhusiwa kuitumikia klabu ya Yanga. Yanga wao wameibuka na kusema kwamba Tuisila Kisinda ni mchezaji wao ambaye wamemsajili na kufuata taratibu zote, na kwamba katika mashindano ya CAF kwa maana ya kimataifa ya Afrika atacheza katika hatua ya makundi endapo atafika, lakini katika ligi pia atacheza bila kuwa na wasiwasi wowote kwa sababu wao wamefuata taratibu zote. Saad Kawemba, huyu ni mkurugenzi wa mashindano wa klabu ya Yanga, kupitia kipindi cha Sports Extra cha Clouds FM amenukuliwa akisema kwamba Tuisila Kisinda ni mchezaji wetu na atacheza CAF kama tukiingia hatua za makundi, kwa kuwa taratibu upo wazi. Atacheza pia ligi ya ndani kwa kuwa tulifuata taratibu. Hiki ndicho ambacho amekisema Saad Kawemba Diemba. Huyu yeye ni mkurugenzi wa mashindano wa klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika. Sasa hii inaendeleza sasa mvutano mkali ambao ni kama unataka kujitokeza hivi kati ya klabu ya Yanga pamoja na shirikisho hilo la soka la TFF. Wao msimamo wao ukiwa ni ule ule kwamba Yanga walichelewa kuwasilisha ripoti na taratibu nyingine ambazo zilitakiwa kufanywa mapema kwa ajili ya kukamilisha usajili wa mchezaji huyu Tuisila Kisinda, ambao Yanga wao wanaamini kuwa angeongeza kitu katika upande wa ushambuliaji. Sasa ni nini ambacho kitafuata mara baada ya hapa? Tunaendelea kusubiri sasa. Je, Yanga watamchezesha moja kwa moja katika ligi hii ya Tanzania ama itakuwaje? Na endapo watamchezesha nini kitafuata? Na pia maamuzi gani sasa katika sakata hili yatafanyika? Pengine kuna busara itatumika ama sheria itabaki kuwa sheria vile vile. Mimi na wewe bado hatujafahamu, lakini sisi kazi yetu ni kuhakikisha kuwa tunafuatilia kiundani na kukuletea kila kitu ambacho kimekamilika. Sasa nakufahamisha kwamba usisahau kubeti na Buki Bets. Hapa kuna bonus ya asilimia 50 kwa dau la beti ya kwanza kabisa kama free bet, lakini pia mengi unayapata kwa kiasi kidogo tu cha fedha, kwa sababu pia kuna jackpot ya EPL kwa shilingi yako 300 tu unajishindia mpaka shilingi milioni 1, na hii inapatikana kila wiki. Kuna mengi ambayo utayapata endapo tu wewe utakuwa umeamua kubeti kupitia kampuni yetu hii hapa ya Buki Bets.